Mtumie mtu popo jekundu sasa hivi.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni kama ulivyosikia hapo katika video ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana amedhihirisha au ameconfirm kwamba yeye ndiye mtu ambaye alituma popo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini sio tu kwamba ameishia hivyo, amemalizia kwamba mnaweza mkaniita Popo Bawa. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ndo imekuwa story kubwa sana ambayo imetrend pia katika mitandao ya kijamii, na hili tukio limetokea wakati Harmonize ana record, alikuwa na studio session, yani kwa ajili ya kurecord ngoma mpya. Sasa akasema kwamba bwana, nitamtumia mtu popo jekundu sasa hivi bwana ni kama utani, lakini hapa chini akaandika kwamba bwana, ukipenda niite mzee Popo, alafu akamalizia Popo Bawa. So hii ni kuungana na, ni kufuatia kwa tukio ambalo lilitokea nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku wa juzi kabla ya Diamond kuachia ngoma mpya ambayo ni ngoma inayokwenda kwa jina la Mapozi, ambayo ni track ambayo Diamond aliitoa akiwa yuko na Mr Blue pamoja na Jay Melody. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Bwana, nadhani hawa jamaa hawapoi bwana. Ni kwamba Harmonize kila anapoona fursa ya kumchokoza Diamond Platnumz anaamua kuitumia. So this time around issue ya Popo, Konde amesema kwamba atamtumia mtu popo jekundu, alafu akajiita yeye ndiye Popo Bawa. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.